Ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaishutumu M23 kuendeleza mashambulizi licha ya kwamba kuna mpango wa kutokupambana kwa kusitisha makabiliano. Kenya. Majeshi ya ulinzi ya Kenya yaripotiwa kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kusaidiana na majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO yanayolinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu Kaskazini. Mamia ya watu ambao wanaugua ugonjwa wa Mpox wailalamikia serikali kutokupewa matunzo na kudai kwamba dawa ya ugonjwa huo gharama yake ni kubwa sana, tofauti na jinsi wanavyoambiwa kwamba gharama yake ni ya bure, na unaiomba serikali kuweza kuingilia kati ili kutatua matatizo ya wao kuweza kupatiwa dawa ya ugonjwa wa Mpox. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa unasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii ni taarifa zetu za tarehe 27 mwezi huu wa 8, na ikiwa ni majira ya saa 12 za asubuhi, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi za ugonjwa wa Mpox ambao unasumbua nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Afya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpox, utunzaji mgumu wa watu waliokimbia makazi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Saa 14 zilizopita ndizo habari hizi zimefika katika meza ya Baraka1 TV. Ni kwamba katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, watu waliokimbia makazi yao walioathiriwa na virusi vya Mpox waishutumu huduma ya serikali kuwa duni. Hali mbaya ya kiafya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoongezwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu unaoendelea mpaka sasa. Zaidi ya visa 300 vya ugonjwa wa tetekuwanga tayari umethibitishwa katika eneo la afya la Nyiragongo kaskazini mwa jiji la Goma. Kesi nyingi ziligunduliwa katika kambi za watu waliokimbia makazi yao kutokana na vita vinavyozidi katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Edwinge Bora aliyefukuzwa na vita na ni mama wa watoto wanne, wote wakiwa wameugua ugonjwa wa Mpox, analalamikia gharama za huduma za hospitalini kuwa kubwa na hivyo kushindwa kupewa huduma kwa ajili ya kuweza kuwatunza watoto wake ambao ni wagonjwa wa Mpox. Siku zote wanasema kwamba huduma ya matibabu haya ni bure, lakini wakifika hospitalini wanakuta vidonge vichache na vingine wanaambiwa kwamba waende wakavitafute kwenye maduka ya kuuza madawa, na wakati wameambiwa kwamba dawa watazipata za bure kutoka katika Wizara ya Afya ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo wananchi hao kulalamikia serikali na kushangaa kuona kwamba serikali kama inawatelekeza na kushindwa kuwahudumia kutokana na ugonjwa huo wa Mpox. Kuzingatia hatua za kuzuia ugonjwa wa Mpox. Nje ya miundombinu ya afya ya umma, kesi nyingi za ugonjwa wa Mpox pia hufuatiliwa nyumbani na kusababisha wasiwasi miongoni mwa watu wanaogopa kuenea kwa ugonjwa huo bila kudhibitiwa. Lakini Ghislaine Bahati, daktari anayehudhuria, anawahakikishia ya kwamba kualika watu kuzingatia hatua za kuzuia, hasa kunawa mikono mara kwa mara, na hivyo kufanya wao kuweza kujilinda na ugonjwa huo wa Mpox. Mtu yeyote anayeonyesha dalili za tumbili lazima atunzwe, na utunzaji huu lazima uanze na kutengwa kwa wagonjwa ambao lazima ifanyike katika jamii, nyumbani ama katika vituo mbalimbali vya mkusanyiko wa watu, katika vituo vya huduma za afya kulingana na ukali au kiwango cha ugonjwa huo jinsi unavyozidi kuwatesa watu kwa kasi ya hali ya juu. Pia unashauriwa unaweza kupiga simu serikalini ili kuweza kupatiwa matibabu ya haraka. Na licha ya yote hayo, wananchi wanahitajika kuweza kutoa maoni, wananchi wanahitajika kuweza kupeleka malalamiko yao katika Wizara ya Afya na hivyo kuweza kupewa huduma ambayo inaendana na matibabu ya ugonjwa wa Mpox. Kwa upande wake, Daktari Thierry Turano, afisa mkuu wa matibabu wa eneo la afya ya Nyiragongo, anakiri kukabiliwa na changamoto kadhaa za kuzuia kuenea kwa janga hilo na kutoa wito kwa serikali kuingilia kati. Hadi sasa kuna upungufu wa pembejeo za PCI, lakini pia kuna kuwashusha vyeo watoa huduma. Eneo hili lina watu zaidi ya 400,000 waliohama kutoka huko. Pia kuna kutokushirikishwa kwa washirika fulani. Kwa bahati mbaya, katika kipindi hiki cha janga, wakati mwingine pia tunatoka katika baadhi ya molekuli kwa ajili ya matibabu ya kesi ambazo zinarudi kuwa chanya. Ndiyo maana tunaomba mamlaka kuweka kila kitu ambacho kina manufaa kwa wote ili waweze kupata huduma sawa kulingana na ugonjwa huu jinsi unavyoendelea. Ugumu unaohusiana na utunzaji hauonekani tu katika Kivu Kaskazini, lakini pia katika mkoa jirani wa Kivu ya Kusini, ambapo siku chache zilizopita wagonjwa wa Mpox waliwekwa karantini waliotoroka kutoka hospitali kwa sababu hawakuweza kupewa dawa. Wataalamu wa afya ya umma wanahofia kuongezeka kwa kasi ya kuenea kwa ugonjwa huo katika eneo hilo kutokana na kutorejea hospitalini kwa wagonjwa ambao wameonekana kwamba wamekimbia kwa sababu ya huduma ya maeneo hayo kuwa hafifu. Wiki moja iliyopita, Kinshasa ilitangazwa kulipwa kwa dola milioni 10 na serikali ili kukabiliana na kuenea kwa janga la Mpox, ambako Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka aliweza kukaa na bodi ya madaktari na wakuu wa afya ili kuweza kuzungumzia swala hili na kuona ni namna gani wataweza kupambana na ugonjwa huu na wananchi waweze kupata matibabu ambayo yanaridhia ili kuwasaidia kuondokana na maambukizi ya ugonjwa wa Mpox. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo za Mpox, na moja kwa moja tuchukue taarifa hizi ambazo zinatoka nchini Kenya kwenye kikosi maalum cha kuweza kulinda amani cha nchi ya Kenya. Ni kwamba Kenya yatuma wanajeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kulinda amani na kusaidiana na wanajeshi wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa MONUSCO. Kenya yatuma wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kulinda amani. Jeshi la ulinzi la Kenya lilitangaza Jumapili kwamba Kenya imetuma wanajeshi kusaidia kudumisha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Kenya, sehemu ya wanajeshi wa kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF, wanaoshika doria katika eneo la matawi matatu huko Kibumba karibu na mji wa Goma. Kenya imetuma wanajeshi wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa chenye jukumu la kurejesha utulivu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Lengo machafuko, jeshi lilitangaza hivyo kutoka jijini Nairobi nchini Kenya. Kundi la kwanza la kikosi cha nne cha kikosi cha kukabiliana na haraka za Kenya KNQRF 4 kilitumwa rasmi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumamosi iliyopita.
kuathiria kuanza kwa operesheni yao ya kulinda amani nchini humo, vikosi vya ulinzi vilisema wa Kenya katika taarifa kwa vyombo vya habari vya nchini Kenya. Kikosi hicho kitashiriki katika operesheni dhidi ya vikundi vyenye silaha, kulinda raia, kusaidia juhudi za kibinadamu na kusaidia katika kuwapokonya silaha, kuwaondoa na kuwarejesha wapiganaji wa zamani katika maisha ya kawaida, kulingana na taarifa hiyo. Kikosi hicho kitaungana na kikosi cha kulinda utulivu cha Umoja wa Mataifa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kinaitwa MONUSCO, ambacho kinalenga kuleta utulivu katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo ambako makundi yenye silaha yanaendelea kufanya uharibifu na kuiba mali za umma pia na kuua watu pasipokuwa na hatia. Luteni Kanali Simon Seda, kamanda wa KNQRF 4, alionyesha imani kwamba wanajeshi waliokuwa wamejitayarisha vyema kwa operesheni hiyo na wangekuwa na hatari kubwa wakati wa kutumwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaume na wanawake wetu wamejiandaa kwa ajili ya kazi inayowasubiri. Wamepitia mafunzo makali na wana ujuzi unaohitajika kutekeleza dhamira hii. Tumedhamiria kuchangia katika kurejesha amani na utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema kamanda huyo. Kwa takriban miongo mitatu, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi kadhaa yenye silaha. Maelfu ya watu wanaishi katika kambi katika majimbo mawili yaliyoathirika zaidi na mzozo huo ni Kivu ya Kusini pamoja na jimbo la Ituri. Takriban watu milioni 6.9 wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na migogoro tangu Machi 2022. Huku kukiwa na uhasama, nchi kadhaa za Afrika sasa zina wanajeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwemo Burundi, Uganda, Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo za Baraka, taarifa hizo kutoka nchini Kenya ambako wanajeshi wa Kenya wameingia tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kusaidia jeshi la FARDC wakishirikiana pamoja na MONUSCO ili kuweza kurejesha amani. Na moja kwa moja majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameweza kuishtumu M23 na RDF kwa kudanganya umma na kutoa taarifa kwamba ndege za kivita za FARDC zimeweza kutembea katika maeneo ya anga ambako wao wanadhibiti, wakisema Lubero pamoja na Rutshuru, kitu ambacho kimeweza kukataliwa katu katu na majeshi ya FARDC wakisema kwamba tokea siku mbili sasa majeshi ya taifa bado hayajafanya doria yoyote kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Na hivyo msemaji wa jeshi maeneo ya Kivu ya Kaskazini Jenerali Kaiko akiweza kuongea na vyombo vya habari aliweza kukanusha madai hayo na kusema kwamba M23 ni wao ndio wanashindwa kuheshimu ule mpango wa kusitisha mapambano, na huku wakiwa wanaendelea kufyatua risasi na kupambana licha ya kwamba kuna mpango huu wa kuweza kusitisha vita ili kuweza kuendeleza mazungumzo ambayo yanaendelea huko nchini Angola. Embu tumsikilize msemaji wa jeshi la taifa maeneo ya Kivu ya Kaskazini akizungumza na waandishi wa habari.
Nous portons à la connaissance de l'opinion que le M23/RDF ont tenté de couvrir à travers les différentes communications de ce dimanche 25 août leurs multiples violations du cessez-le-feu en cours.
Tunajulisha umma ya kimataifa kwamba M23 RDF wamejaribu kudanganya umma kupitia machapishi ya tarehe 25 mwezi wa 8 kwa jinsi wanavyoheshimu makubaliano ya kusitisha mapambano.
Dans leur communiqué officiel, signé ce 25 août, il parle d'un aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo qui aurait survolé les zones de Lubero et Rutshuru.
Taarifa yao rasmi iliyosainiwa tarehe 25 mwezi huu wa 8 ikizungumzia ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba iliruka katika maeneo ya Lubero na Rutshuru.
En effet, il s'agit là d'une tentative d'aveugler l'opinion
Hiyo ni namna ya kujaribu kupumbaza umma.
Saa 48 hakuna ndege yoyote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama ya mshirika wake ambayo imeruka kulingana na matatizo ya hali ya hewa maeneo ya Kivu ya Kaskazini.
C'est depuis 48 heures qu'à cause des problèmes de météo, aucun aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo ou des partenaires n'a pu prendre les airs au Nord Kivu.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kumsikiliza msemaji wa jeshi la taifa la FARDC maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ni Baraka1 TV, na hizi ni taarifa zetu za moto za mchana wa za asubuhi ya hii tarehe 27 mwezi wa 8 2024. Ilikuwa kuanza kuwa pamoja na sisi, endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and town DJP, na hii ni B1 TV.